Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technologies pamoja na maelekezo ya YouTube. Na siku ya leo katika upande wa maelekezo ya YouTube, bwana, kuna mabadiliko makubwa kwenye upande wa YouTube Shorts. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kupakia video za Shorts, basi kuna mabadiliko fulani kwenye upande huo. Zilitumwa emails kwa YouTubers wote. Kwa sisi ambao tulibahatika kuziona hizo emails zinazohusu mabadiliko katika video za Shorts, ngoja sasa ni share na watazamaji wote wa Big Talent ambao hawakubahatika kuiona hiyo email. Nimejaribu kutranslate ujumbe huu kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili ili wewe mtazamaji ambaye unafuatilia Big Talent TZ kila wakati uweze kuelewa. Ujumbe huu ulinifikia mnamo Oktoba 3 mwaka wa 2024 na ujumbe ulianza kwa kusema, "Hi Big Talent TZ. Kwa kuzingatia maoni ya watumiaji tumeongeza kikomo cha muda wa Shorts kuanzia tarehe 15 Oktoba 2024 unaweza kupakia shorts hadi dakika 3. Haya ni mambo unayoweza kuhitaji kujua kuhusu mabadiliko ambayo yanatokea katika video za shorts. Tengeneza na uweze kumonetize kuanzia shorts za dakika 1 hadi dakika 3. Video zozote ulizopakia kabla ya tarehe 15 Oktoba 2024 zitabaki kuwa sawa na zitabaki kuwa na urefu ule ule kwenye kituo chako hicho, hata kama zikiwa kwenye uelekeo wa wima. Kama wewe sasa hivi upo katika ushirikiano wa YouTube, yani YouTube Partner Program, video hizo zitaendelea kukupa mapato kama kawaida kupitia matangazo kwenye ukurasa wako huo kwa njia ya kuangalia. Baada ya tarehe 15 Oktoba 2024 una uwezo wa kupata shorts hadi dakika 3 kwa kutumia video za mraba au video za wima kupitia programu ya studio ya YouTube, yani YouTube Studio au eneo kazi. Hivi sasa hauwezi kufanya shorts kwa muda mrefu zaidi ya sekunde 60. Tumekuwa tukilifanyia kazi hilo na sasa wakati ni huu tayari. Kama upo katika programu ya washiriki wa YouTube, yani YouTube Partner Program, hizi shorts zitakuwa zina haki ya kuwekewa matangazo na kushiriki kukuingizia mapato. Kwa sasa video zako za short hazitaishia tena kwenye urefu wa sekunde 60, yani dakika 1. Katika hili la ugunduzi wa kufanya video za short kuwa ndefu, itachukua wiki kadhaa kurekebisha sehemu zote ambazo video za short zinaonekana kama vile eneo la channel page, home na katika next recommendation, yani kuangalia mapendekezo yajayo. Hii inamaanisha kwamba kama utaupload video mpya ya short yenye dakika 3, hatutaiandika kuwa shorts kwa kipindi hiki cha mapema kwenye ukurasa wako wa mbele wa YouTube, yani channel page, au kuona watu wakishiriki hiyo video yako ya short kwenye uchanganuzi YouTube Analytics. Tutaendelea kuziposti kama shorts zitakuwa zina urefu wa sekunde 60, yani dakika 1, ambazo ziliainishwa kuwekwa kwenye ukurasa wa YouTube channel page. Haki ya kutumia maudhui au content za music na visually. Hautaruhusiwa kutumia maudhui au content zenye haki za watu wengine kwenye video zako za short zenye urefu wa zaidi ya sekunde 60. Kama utafanya hivyo kwenye video za short zenye urefu wa zaidi ya dakika 1 mpaka 3, video yako ya short itakuwa ni copyrighted content na itafungiwa. Viewers wako hawatakuwa na uwezo wa kuitazama. Haitakugharimu kitu chochote kwenye chaneli yako hiyo. Isipokuwa ikitokea hivyo, iondoe hiyo video iliyolalamikiwa kuwa ni copyrighted content katika mfululizo wa shorts zako ili kufanya upande huo wa video za short ufanye kazi vizuri. Na sisi tupo hapa kukusaidia. Tembelea YouTube Creators Channel and Help Center kwa ajili ya taarifa mpya. Asante, imetoka kwenye timu ya YouTube. Nimekusomea ujumbe mzima ambao ulitumwa na timu ya YouTube ukihusu mabadiliko ya short. Kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kushoot video za short zikiwa katika uelekeo wowote ule, yani nikimaanisha aina yoyote ile, iwe ni vertical au horizontal, yani kuisimamisha simu yako au na kamera yako au kuilaza hiyo kamera yako kama video zingine ambazo unaziposti katika chaneli yako ya YouTube. Na urefu umeongezwa kutoka katika sekunde 60, yani dakika 1 mpaka dakika 3. Mtazamaji, tambua kwamba ukiwa tayari umeingia katika monetization program, video za short zina uwezo wa kukulipa, na kama bado hujaingia katika monetization, pia video za short zina mchango mkubwa ili kuweza kufikia vigezo vya kuanza kulipwa. Kama tunavyofahamu, vigezo vya YouTube ili kuanza kulipwa au kuingia katika monetization ni kupata subscribers 1000 na watch time hours 4000. Kigezo kingine au mbadala wa kuwa na watch time hours 4000, uwe na viewers milioni 1 wanaotokana na shorts.
Yani nikimaanisha videos za shorts. Kwa hiyo hapo utachagua kipi ni rahisi ukipambanie ili kufikia vigezo na uanze kulipwa na mtandao wa YouTube. Kwenye video inayokuja mtazamaji, nitaelekeza jinsi gani njia bora unaweza ukaitumia ili kutengeneza video za short na jinsi ya kuzi-upload katika YouTube channel. Bwana, hii ni Big Talent TZ, nadhani utakuwa umepata ujumbe huo mpya ambao umeletwa kutoka katika ukurasa wa YouTube. Tuendelee kufuatilia Big Talent TZ kuendelea kupata stories pamoja na maelekezo mbalimbali yanayohusu masuala ya YouTube pamoja na maelekezo ya application. Nikuage kwa sasa, naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye. See you.